Na yako baadhi ya maeneo tukasikia malalamiko, baadhi ya makatibu makatibu wa kata wanaleta shida. Moja ya maeneo ambayo tulisikia malalamiko ni pamoja na kata hii ya nini? Ya Malolo. Ukiondoa kata ya Malolo, malalamiko yalikuwepo kata ya Nacho, kata ya Likunja, kata ya Nachingwea, lakini pia kata ya Mandalawe. Na ziko barua ambazo zilikuja kwangu mimi zikieleza kwamba katibu kata akiwepo pale kama mkurugenzi wa uchaguzi haki inaweza isitendeke. Tumeelewa na sisi? Mimi sikupuuza. Na hapa katika kata hii aliyoandika barua hiyo alijitambulisha kwangu ni katibu mstaafu yule, anasema aliwahi kuwa katibu kata. Mzee nani sio anaitwa? Ndio, nataka niwaambie. Na alikuja ofisini kwangu kulalamikia juu ya jambo hilo. Lakini mimi kama kiongozi sikumwambia katibu kata. Yaani wale makatibu wangu wale sikuwaambia. Nilichofanya ili kuona kwamba haki inatendeka, nilichofanya ni kuondoa makatibu siku ya uchaguzi. Kwa mfano katibu kata wa Nachingwea nilimtoa aende akasimamie uchaguzi kata ya Chunyu. Katibu kata wa Mandalawe nilimtoa aje asimamie uchaguzi kata ya Ruangwa mjini. Katibu kata wa Nanganga na penyewe palikuwa na shida, nilimtoa aende akasimamie uchaguzi Mnacho. Katibu kata wa Mnacho nikamtoa aende akasimamie uchaguzi Likunja, na katibu kata wa Malolo nilimtoa aende akasimamie uchaguzi Chinongwe. Si mmeelewa na sisi? Nilifanya hivyo kwa nini? Wale sikuwaambia kwamba wamelalamikiwa. Niliwaambia tu kwa makatibu, nendeni mkaimarishe chama kwenye baadhi ya maeneo, tunahitaji wasimamizi makini. Na kwa kuwa nyinyi ndio makatibu, mnajua namna ya kufanya, sawa bana? Muitumie hiyo ili mkasimamie chaguzi zifanyike kwa haki. Nilifanya hivyo ndugu zangu, nilichukua hatua. Kwa hiyo nilipochukua hatua hizo, chaguzi imefanyika. Waliopata wamefanya nini? Wamepata, na waliokosa wamekosa. Sasa ndugu zangu, wewe unaweza ukawa na matarajio. Sawa. Unaweza ukawa na matarajio kwamba umetarajia kitu fulani. Sawa, ngoja namaliza kikao na kupigia. Unaweza ukawa umetarajia kila kitu fulani. Lakini ndugu zangu, anayepanga siku zote ni Mungu. Yaani Mungu ndio anayefanya nini? Anayepanga. Hata wamama hawa anaweza akawa anakwenda leba, anajua kabisa matarajio yake ni kujifungua apate mtoto wake arudi akiwa salama, si ndio? Lakini kama Mungu hakutaka, unaweza ukaenda huko usirudi, au ukarudi wewe mtoto ukafanya nini? Ukapoteza, au ukapoteza mtoto wewe ukarudi, au unaweza mkarudi wote mkiwa salama. Kwa hiyo pale tunachokifanya ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Sasa katika mambo ya uchaguzi nayo hivyo hivyo, kuna kupata na kuna kufanya nini? Kukosa. Unapoingia kwenye ushindani lazima ujue kuna hayo yote yanaweza yakatokea, lakini usijiwekee wewe 100% kwamba lazima upate. Ukishajiwekea 100% lazima upate, ndio inaleta shida sasa. Pale ambapo sasa umeanguka, ndio sasa uchungu ule. Na inawezekana ulijipanga sana, pengine ukauza nyumba ya kulala na wanao, ukapata hela, ukaamua kwenda kuitoa rushwa ili watu wakuchague. Wajumbe hao wakati mwingine wanajua wenyewe maamuzi wanayofanya, kwa sababu shida iliyopo, kura ni siri ya mtu kwenye nafsi yake. Mtu anaweza akawa anakuitikia hivi, kwa bwana, usiwe na wasi, tuko pamoja, wewe ndio wa kwanza kuja kuniomba kura, lakini kinachokuja kutokea ni vitu viwili nini tofauti. Ndugu zangu, hii ni shida. Sasa nimeiona imeanza kujitokeza kwenye kata hii ya Malolo. Sasa mimi nataka niwaambie hivi kitu kimoja.
Nchi yetu ni ya kidemokrasia. Kila mtu anayo haki ya kwenda katika chama. Alikuwa anajua Yuda yupo. Sasa anachokisema kwamba wewe kama umeamua kuondoka, ondoka moja kwa moja. Sisi sio wajinga, sisi tuna akili. Chama hiki ni chama dora, tuna vyombo, tuna taarifa zote. Ukiona hela benki imeibiwa, ujue ndani mule ndani kuna watumishi ndio wanaifanya kazi hiyo. Kwa sababu jambazi anajuaje hela zinawekwa wapi, si ndio? Anajuaje kwamba kuna CCTV kamera sehemu fulani? Anajuaje? Hata katika nyumba umevamiwa pale, moja kwa moja adui yako anaenda sehemu ulipoweka panga. Sasa lazima ujiulize kwamba huyu kajuaje? Na mimi leo sikuja hapa kumtisha mtu wala kuja kumfukuza mtu. Hivi hapa mwenyekiti na katibu wa matawi haya wako wapi? Hebu wasimame. Mwenyekiti, katibu na mwenezi wa chama. Mwenyekiti na katibu wale wa jumuiya wa matawi haya wako wapi? Wako wapi? Wa jumuiya wapo? Kwa makini kabisa. Mimi sikuja hapa kumfukuza mtu, kwa sababu inawezekana yanayosemwa pengine mtu anasingizia, si ndio jamani? Pengine anafanya nini? Anasingizia, anaongea mambo ya uongo. Mimi nimekuja viongozi wangu, nyinyi viongozi, kama wako miongoni mwenu nyinyi wanaratibu mko mna drive hiyo situation kwa kuitisha CCM mkiamini kwamba CCM itaanguka. Nawaambia leo CCM haitoshindwa hapa Malolo. Nataka niwaambie CCM haitoshindwa hapa, iwe kwa halali au kwa dhambi, itashinda.